إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tasliman kathira, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tushikamane na taqwa Allah, tufanyeni aliyotuamrisha Mola wetu na tuache aliyotukataza Mola wetu. Mambo hayo mawili ukashikamana nayo kwenye kile uliloamrishwa, kwenye lile uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu ukawa upo hapo na watekeleza, na kwenye lile ulilokatazwa ukawa hupo, umejiweka mbali nalo, umeshafaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu na museme yaliyokuwa ya sawa na mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo mtu amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo, alikuwa vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hili swala ni kubwa, manake ni kueleza huyu mtume alikuwa vipi, na ni haja iliyoje leo kwa wanadamu wote duniani, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, ili tupate kumjua na kumfahamu na hatimaye kumwiga na kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal alimtumiliza yeye ni mmoja katika manabii na rusul waliotumwa kwa wanadamu, yeye akiwa ni wa mwisho. Sote tunafahamu kulikuwa na mitume kabla yake yeye. Wale manabii wote Mwenyezi Mungu aliwajalia wawe ni kudwa, ni kielelezo baina yao kwa wao na baina yao kwa wafuasi wao. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu baada ya kumweleza katika Suratul An'am, soma Suratul An'am kuanzia aya ya 86 au 87 mpaka aya ya 90. Mwenyezi Mungu amewataja wale manabii waliotangulia, akamtaja Ibrahim, akamtaja Yakubu, akamtaja Ishaq, akamtaja Ismail, akamtaja Isa, akawataja manabii wote. Kisha mwisho akamwambia maneno haya, ulaika alladhina hada Allah, hawa tuliokutajia hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza, fabihudahu muqtadi, na wewe Muhammad fuata mwenendo wao, fuata mwongozo wao katika kumpwekesha kwao Mwenyezi Mungu, katika kumwabudu kwao Mwenyezi Mungu, katika kulingania kwao, katika kuishi kwao na watu. Fabihudahu muqtadi, wewe Muhammad fuata mwongozo wao.
Qul la as'alukum alayhi ajra, wape habari hao Makureish kwamba haya ninayoyafanya mimi na haya ambayo mimi nawaita kwayo sitaki malipo yoyote kutoka kwenu. In huwa illa dhikra lilalamin, huu ni ukumbusho kwa walimwengu, huu ni ukumbusho na wakumbusha walimwengu, wanadamu wote waende kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wampokeshe Allah peke yake na wamwabudu yeye peke yake. Kisha ndugu zangu, na sisi wafuasi wa mtume wetu Muhammad, na sisi Mwenyezi Mungu naye akatuwekea kwamba ikiwa kweli nyinyi mwataraji kwenda kwa Mola wenu na mwataraji siku ya mwisho, basi hamna wa kumwiga nyinyi isipokuwa ni huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mumweke mbele kwenye macho yenu na mumfanye kuwa ndiyo kiigizo chenu na kielelezo chenu. Akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa na kielelezo kilichokuwa bora kizuri kabisa kutoka kwa huyu mtume wenu. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran, kwa yoyote anayemtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe wataraji kukutana na Mola wako na wataraji kuna siku ya mwisho ambayo ni siku ya watu kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa, basi mfanye Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndiye kielelezo kwako, ni kiigizo kwako. Ukitaka kiigizo chema ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kuzingatia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona tofauti kubwa iliyoko baina yake na baadhi ya manabii waliotangulia. Sote tunakubaliana kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalul anbiya wa akhyaruhum, ndiye bora katika manabii na ndiye wa kheri zaidi kuliko wote, bali katika wale ulul azmi watano ambaye ni Nuh alayhi salam wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad, fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora wao wote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukija kwenye masala ya kuwa yeye ndiye mwenye kuigwa, utampata yeye ni wa kipekee, kwa sababu kila fard katika mujtama wa Kiislamu, kila mmoja popote pale alipo, kwenye hali yoyote aliyonayo, popote pale aliposimama, basi atampata mtume wetu Muhammad. Kwake yeye ni kiigizo na ni kielelezo. Humtafuti kokote kwenye maisha mtume wetu ukamkosa. Pengine ukasema haya, mimi ni muige huyu mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye yapi, wakati yeye alikuwa akiongoza watu kwenye swala na mimi ni mfanye biashara, nimfanye vipi kielelezo? Nitakwambia mtume alikuwa ni mfanye biashara. Hivi ndivyo ninavyomaanisha. Bimaana kila mmoja wetu popote pale alipo, alipowekwa na Mungu, basi mtume wetu Muhammad ni kielelezo na ni kiigizo chema kwake. Ikiwa wewe ni imamu wa msikiti, ili uwe ni imamu mzuri, basi mtume ni kielelezo kwako, kwa sababu mtume ndio imamu mkubwa sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe ni kiongozi katika jamii yako na wataka uwe kiongozi bora mwenye sifa zilizokuwa njema za kiongozi aliyefaulu, basi mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi kwa umma wake aliyekuwa bora na hajatokea na hatotokea mfano wake. Kama wewe ni mfanyibiashara na wataka kufaulu kwenye biashara yako, muangalie mtume sallallahu alaihi wasallam, pia alikuwa ni mfanyibiashara kabla ya utume na baada ya utume. Utapata mwelekeo alikuwa kwenye biashara yake akiamiliana vipi na wanadamu, ukweli, uaminifu na ahadi na uadilifu. Kwa hiyo wewe kama ni mfanyibiashara, mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chako. Kama wewe ni baba nyumbani, una watoto umewazaa, mtume sallallahu alaihi wasallam alioa na akazaa watoto, utamfanya ni kielelezo kwenye kulea watoto wako itakiwavyo.
Kama wewe ni bwana umeoa mke mmoja au zaidi ya mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kwako wewe ili uweze kufaulu kwenye maisha yako ya ndoa, kwa sababu Mtume alioa na alitufundisha katika mafundisho yake ya maneno na vitendo jinsi gani aliweza kuishi na wake zake vizuri, na ndiye aliyesema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume ndiye aliyesema sallallahu alaihi wasallam, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa wake zake, kama vile mimi ni mbora wenu nyote kwa watu wangu wa nyumbani. Utamtafuta wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako au maisha yetu tumkose? Popote pale. Jeshi, kama wewe ni mwanajeshi na ni kiongozi wa jeshi, Mtume ni kielelezo kwako. Kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni baba, kama wewe ni mlezi, mambo haya mengine hata tukamshika Isa alayhi salam, hatuwezi kumfanya Isa ni kielelezo sisi kwetu, kwa sababu baadhi ya mambo yeye hakuwa nayo. Ni mashuhuru kwamba Isa hakuoa, hawezi kutupa mfano wa mume aliyekuwa bora. Ni mashuhuru kwamba Isa hakuzaa watoto, hawezi kutupa mfano katika kulea watoto. Ni mashuhuru kwamba Isa alayhi salam hakuanzisha daula, hawezi kutupa mfano katika siasa. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye nyanja zote za kimaisha kwetu sisi ni kielelezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Ndugu zangu, tukimzungumza mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kielelezo bora kwetu ni kwenye maisha yetu yote, kwa sababu maisha ya Muislamu yote yatakiwa yawe ndani ya dini ya Mungu. Sisi hatuna kinachogawa baina ya dini na maisha. Useme mtume ni kielelezo zangu, ni kielelezo kwangu kwenye dini. Kwa akili yako ukichukulia dini ni ibada, kwa hivyo nitamuiga kwenye masala ya ibada. Lakini ukija kwenye maisha ya kawaida, mfanyibiashara, dereva, daktari, injinia, ukasema la, huku ya dunia huyu mtume simpati kuwa atakuwa ni kielelezo, itakuwa ni ufahamu mbovu, na kuanzia leo urekebishe. Mtume wetu ni kielelezo kwenye maisha yetu yote, kwa sababu dini ni maisha yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul, waambie hao, inna salati, waambie ya kwamba sala yangu. Na hapa wanazuoni wanasema sala yangu yote inaingia ndani kuswali, kufunga, kwenda haji, kutoa zaka, wa nusuki, na kuchinja kwangu, ibada maliyan ya kwanza kabisa ni kuchinja, either ni kuchinja umra kule fidia, au ni kuchinja udhiya siku ya Idi, au kuchinja yoyote ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mahyaya, badala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahisabu na hili na lile na lile, alisema kul, waambie, inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na maisha yangu yote, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sharika la, asiyekuwa na mshirika. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Hivyo vipi? Hivyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake kwenye maisha yangu yote, kwamba matendo yangu, maneno yangu, maisha yangu, kuswali kwangu, kufunga kwangu, kutembea, kuoa, kuacha, kufanya biashara na vyote nifanye kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mtume akatangaza mwisho kuwa mimi ni mmoja katika hao waliojisalimisha na amri hiyo. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad tukimchukua ni kielelezo, ni kielelezo kwenye maisha yetu yote, wala sio kwenye baadhi ya mambo kama wanavyodhania baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, lakini mwenye kuangalia ulimwengu wa leo tutapata ya kwamba mtume wetu Muhammad tumemgawa, na hapa ndipo palipotokea matatizo. Leo kila kundi Waislamu, leo kila kipote cha Waislamu na kila mji, kila mmoja iwang'ang'ania mtume ni wake. Kila mtu ni wetu sisi, na mwingine sema ni wetu sisi, Imekuwa ni mfano wa yule waliodai kila mmoja akisema Lela ni wangu, na wakati Lela hamkubali yoyote katika wale. Mtume ni wangu na kila mtu mtume ni wangu. Ya, tayari sisi tuna dini. Yoyote anayetaka kumfanya ama awe mtume awe ni wake, ni yule atakaye kuwa karibu naye kwenye mambo yake yote kwa kadri anavyoweza. Lakini tumemgawa, kila mmoja amechukua kipande chake. Kuna waliomuona mtume sallallahu alaihi wasallam ni mujahid, wakasahau mengine yote, ikawa na yeye akitembea barabarani hukukundia na mato vile, kwa sababu mtume alikuwa akiangalia makafiri basi yeye amemchukua hapo tu, yeye ni ukali tu, na pengine ingekuwa na mahali anajambia amuonaye kafiri ataka kumuua, kwa sababu amemshika kipande tu kimoja. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallam. Kwengine kote pengine ni jitu haliishi kuishi na mke vizuri, pengine ni jitu mwizi kwenye biashara yake na mrongo, pengine ni jitu manake ukamweka kwenye section yoyote nyingine ni muovu, hapigiwi mfano. Lakini tu yeye alimwangalia mtume baada ya kusoma baadhi ya aya, ya ayuha nabii jahidul kuffara, akaitukua hiyo aya moja akamtengeza mtume wake wa upande huo, ikawa sasa yeye hataki kuangalia kokote. Yeye mtume alikuwa ni mujahid bila kuangalia dhurufu anazoishi, ni wapi anapoishi, wakati anaoishi, ni yapi yanayosababisha sisi tufanye haya au tusiyafanye, ni wakati gani pafaa. Na mwingine naye akamchukua kwenye kipande kingine cha ibada tu, kwenye ibada tu, kuanzia mwanzo kuingia choni mpaka kutoka mpaka mswaki mpaka adhkaru sabah, zote ibada tu. Sema hivi ndivyo alivyokuwa mtume. Mtume ni wetu kwa sababu sisi tunayafanya haya, lakini huyo huyo naye mlete kwenye nyanja nyingine, zero, hana tabia, hana ulimi mzuri, maneno yake machafu, hana akhlaq za kuamiliana licha za wasiokuwa Waislamu, hata kuamiliana na Waislamu wenzake hana, lakini ameshika bendera yeye akidai naye mtume ni wake. Tushamgawa, na kila mmoja aweza kumchukua kwenye kipande chake, lakini ukweli kama vile Uislamu twatakiwa tuuchukue wote, udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye huu Uislamu wote, kwenye itikadi yake, kwenye ibada zake, kwenye akhlaki zake. Basi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuinge kwenye yake yote, na kila mmoja anaweza kuwa ana sehemu kapatia kwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo inavyotakiwa, ijapo hatuwezi kumfuata mia kwa mia. Walijaribu waliokuwa bora kutuliko sisi masahaba, hawakuweza, lakini tujaribu tujifananishe na wao, hata kama hatuwezi kuwa kama wao, lakini tutakuwa karibu na wao. Lakini tusimgawe mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akamchukua kipande chake, kisha kila kipande ulichokichukua wewe kwenye lile ukamsanifu ndivyo alivyokuwa mtume, na ukataka watu wote ili wapate salama wawe kama wewe. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine unaweza kutuona baadhi yetu tumerakiz tukaacha itikadi aliyokuwa nayo na alama za kuwa mtu ana itikadi nzuri. Maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha sisi, asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho. Hii ni itikadi, si itikadi? Basi na muheshimu jirani yake. Yani kama mtume yuwatuambia, kama wewe kweli wamwamini Mungu na mtume, ishi na jirani yako vizuri. Kama kweli wamwamini Mungu na mtume, zungumza mazuri, kama huna nyamaza. Kama kweli wamwamini Mwenyezi Mungu, heshimu na uwatukuze wageni wako. Huko tukamwacha, hatuna huko. Tukaja katika ibada zake tukafanya tutakavyo sisi, pengine licha yale ambayo ni sunna za mtume na faradhi tukawa wavivu, tukarakiz mahali pamoja tu kwenye shikil na madhhab, kwenye zile sehemu ambazo Mungu hana haja napo kamwe. Manake Mungu huangalia moyo wako na yale unayozungumza na yale unayoyatenda. Wewe ukenda ukabaki na shikil tu, ukatosheka tu, ukishakuwa kanzu yako fupi na ndevu zako nzuri, basi mtu akikuona ile picha ilivyo, mashallah, kama sahaba huyu. Lakini ukija ukiangaliwa sasa katika lub, wewe ni nani hasa kwa tabia zako na akhlaq zako na ibada zako, Halipatikani hata mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hizo ndevu tu. Haya, ambaye hakupewa ndevu na Mungu, basi mtu aweza kukutoa kabisa, hajakuchunguza. Pengine wewe ni katika wale waliofanana na mama zao, pengine huna ndevu kabisa, hajakuchunguza, ile kukuona tu kwamba wewe huna ndevu tayari akakuhukumia kwamba wewe hufai kabisa. Na pengine huyo aliyenyoa ndevu yuko karibu na Mungu, akapiga miaka 1000 hamfikii yeye. Nini tumerakiz katika shikili hii? Ndio iltizam na hii ndio alama ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal tukisema hivi huwa tumesema kuwa watu wanyoe ndevu? Kunyoa ndevu ni wajibu, lakini tunasema hivi, iltizamu yako na kumfuata kwako Mtume hayamalizikii kwenye hayo, bali kwenye mengine ni aula zaidi, kwenye itikadi yako, kwenye ibada zako, kwenye kuamiliana kwako na watu, hilo ni kubwa zaidi. Heri upatikane huko na mapungufu yawe kwenye ndevu na kanzu, ni heri kuliko upatikane kwenye ndevu na kanzu na mapungufu yapatikane kwenye maisha yako. Hujui kuishi na wazazi wako, mkorofi; hujui kuishi na mke wako, matusi; hujui kuishi na watoto wako, makonde; hujui kuishi na Waislamu, yani kila aina ya balaa unazo wewe. Kikubwa ulicho nacho ni hivyo ndevu, ndevu peke yake na kanzu yako mfupi basi. Ndugu zangu Waislamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa na kiigizo chema kutoka kwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye yote ya kimaisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Katika kumuiga mtume kwenye ibada kuna jambo sitaki nilisahau. Mtume wetu Muhammad, tukitaka kumuiga katika ibada, tufanye ibada ambazo ni mashruu. Kwa mfano mwezi wa Rajab, hakuna hata mmoja anayepinga kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi mtakatifu. Ni katika miezi minne mitakatifu iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Moja ni Rajab. Watarjib huwa at-ta'dhim, hadha al-ism mushtaq min at-tarjib wa huwa at-ta'dhim, ni mwezi wa kutukuzwa, wa kupewa heshima yake. Hata Waarabu kabla hata Mtume Muhammad na vita walivyokuwa navyo, lakini ikiingia mwezi wa Rajab walikuwa hawapigani, wakiuheshimu huu mwezi. Mungu alitaka mwezi huu tuuchukulie vipi? Tumwabudu Mungu na tusidhulumu nafsi zetu. Tusidhulumu nafsi zetu, maana yake tujiepushe na madhambi. Ni mwezi wa watu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila tu tusiweke ibada maalum ambazo hazikuwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna salatu raghaib, Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah asema haina asli katika vitabu. Kuna salat Umm Daud haina asli. Kuna hafl ihtifali ya Mi'raj haina asli. Lakini je, ibada nyingine mtu atakujifanyia mwenyewe, yatakarabu ila Allah, wataka kufunga funga, wataka kusoma Qur'ani soma Qur'ani, wataka kuongeza ibada zako si kuongeza. Usifanye madhambi, jiepushe na madhambi na usiyafanye yale ambayo hatukufundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukieleza tumwige wapi mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nasema mtume katika mambo mengi. Mimi napenda kuanza na hili kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika akhlaq zake na tabia zake ni mwingi wa rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad sallam illa ni rahma kwa walimwengu. Mtume ni rahma kwa walimwengu. Walimwengu hapa ni wanadamu, ni majini, ni miti, ni wanyama, wote wanaingia. Na ukifuatilizia sera ya mtume utaipata rehma yake kwa wanadamu, utaipata rehma yake kwa wanyama, utaipata rehma yake mpaka kwa jamaa. Si aliyeona kuku akapokonywa vifaranga vyake Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani aliyewatenganisha baina ya mama na watoto wake? Mregesheni kwa watoto wake. Hizi ndizo rehma zake kwa wanyama. Kama ni rehma zake kwa jamaa, alipoletewa mimbar Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ilikuwa mimbari yake ni gogo la mtende, akatengezewa mimbar kama zawadi, akaletewa. Siku alipopanda kwenye mimbar, gogo lile lililia mpaka ikatoa sauti. Akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akakumbatia gogo lile la mtende kwa kulihurumia. Lalia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hasimami tena juu yangu, sasa ameletewa mimbari mpya. Kama ni rehema zake kwa wanadamu, mifano tulionao ni mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum. Enyi Waislamu tunaotaka kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfanya ni kielelezo, tushikamane na tabia zake na akhlaki zake, ndio tutoe picha ya Uislamu. Itikadi haionekaniwi, iko ndani ya nyoyo. Ibada si wote wanaotuona, lakini athari ya itikadi na imani na ibada tunazozifanya tuzionyeshe kwa wanadamu kwenye tabia zetu, kwenye rahma, kwenye akhlaq, ili hata wasiokuwa Waislamu wakituona namna tunavyoishi na wao kwa ubinadamu, wakiuliza hawa ni watu aina gani, tuweze kusema kwa kinywa kilichojaa kwamba sisi ni Waislamu na ni wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyokuwa hivi. Yuenda kwa mtoto mdogo wa Kiyahudi mgonjwa anayemuudhi kila siku, yuwamkosa, yuenda kumtembelea. Akifika mtoto yuko sakaratil maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yule mtoto wakati yuwafa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Mtoto yuwainua macho, atazama wazazi wake, kisha mtazama Mtume, atazama wazazi wake. Manake wasemaje? Wazazi wamwambia ya bunayya ati Abul Qasim, mfuate, sema wanavyosema. Mtoto asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha yuwafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafurahi, yuwatoka pale asema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar, namshukuru Mungu ambaye ameniokoa kiumbe hichi na moto kutokana na mimi. Anafurahi. Na leo tuishi vipi sisi? Tulivyofikia uchukivu wetu na kutafutana kwetu, basi twaoteana sisi tuteleze tu mmoja, na itokee bahati mbaya uteleze, uzungumze neno labda la kufru, basi namna tulivyochukiana Waislamu leo, wallahi badala ya kusema la haula wala quwwata illa billah, ndugu yangu amekufuru, atasema alhamdulillah, Allahu akbar, amekufuru. Itakuwa ni furaha kwa sababu ashapata mahali pa kukushika. Hii ndio rahma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akihurumia mpaka Makuraish, yuwafanya da'wa kwa Makuraish, kuwaita kwenye Uislamu, kama kisa chake yeye na Abdullah bin Ummi Maktum. Yuaja amwambia, ya Rasulullah, nifundishe aliyokufundisha Mola wako. Amwambia, hebu niwache. Mtume kwa sababu alikuwa akizungumza na bwanyenye ile na hamu yake wasilimu, akateremshiwa aya sura nzima, abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Someni. Yuwakemewa Mtume, mbona umempuuza huyu, ulivyofanya si vizuri. Lakini je, sababu ilikuwa nini? Ni pupa lake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka watu wawe Waislamu. Mbona sisi pupa letu limekuwa tunataka kupunguzana? Mbona hatuna hamu ya kutaka licha ya sisi na wengine waje? Mbona tumeshika maredi kali tunataka kutoana? Kwani nafasi imejaa huku? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakemewa kwa sababu ya pupa lake, hamu aliyokuwa nayo, mpaka Mwenyezi Mungu yuwamhurumia mtume wake. Kwani huyu ni mtume yupi? Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amewajieni mtume kutokana na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, ana sikitiko, manake kwake yeye lile linalowapa nyinyi tabu kwake ni zito.
Harisun alaikum, anapupa muongoke. Bilmuminin raufur rahim, kwa waumini ni mwingi wa sikitiko na ni mwingi wa rahma. Mwenyezi Mungu anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya Mungu kukupa wewe moyo wa rahma ndipo ulipoweza kuwalainisha hawa na kusilimu. Walau kunta faddan, na lau ungekuwa ni mkali wa maneno, ghalidha alqalbi, msusuavu wa moyo, lanfaddu min hawlik, wote wangekukimbia. Wafikiri ungepata watu wakakufuata Muhammad kama ungekuwa na roho ngumu na maneno makali. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika rehma yake. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ah ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, wakali kwa wale makafiri wanaowapiga vita, si makafiri wote wanaowapiga vita, ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao wana rahma na wanasikitikiana. Rehma za Mtume sallallahu alaihi wasallam nimewaambia ni nyingi, nataka nigusie tu rehma moja tumalize khutba. Rehma zake kwa watoto, utaona mambo ya ajabu. Kisha nataka nifungamanishe na tukio la leo. Alikuwa mtume wetu Muhammad akihurumia watoto, akiwasikitikia, mpaka ikawa mtoto akimshika, akimbusu, akimshumu, akimlisha tende na mengine mengi, ukisoma utayaona. Bal siku moja alipunguza sala akaifanya nyepesi, mpaka masahaba akamwambia, ya Rasulullah, umeteremshiwa aya hii, sala ifanye fupi. Akamwambia, hamkusikiliza kilio cha mtoto? Sikutaka kumtia mama yake kwenye tabu. Salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Hana ulimwengu wa leo, watoto watekwa nyara, watoto waenda kuchinjwa, watoto waenda kuuzwa, watoto wachukuliwa, ni nafasi ya watu kwa blackmail wazazi. Haya yote mwayaona. Mtume wetu Muhammad alikuwa na rahma kwa watoto, hataki watoto waudhiwe, hataki watoto wapigwe, hataki watoto walie. Bal alikuwa akimchukua mjukuu wake wa Zainab yule ndani ya sala, anampanda juu, sijida inakuwa ndefu. Mbona umerefusha sijida? Ya Rasulullah, sitaki kuamka nisije nikamuudhi kikitoto juu, mwacheni akae. Akikaa kwa rehema zake mwenyewe mpaka akitaka akishuka, na akishuka mtume akisimama yasimama naye, na akikaa yuwakaa naye. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad. Mpaka yule bedui siku moja alipomwona mtume amekaa, akaja mjukuu wake Hasani akamshika akamweka huku, akaja Zaid akamshika akamweka huku, akawabusu. Yule akamwambia, ya Rasulullah, mambo gani haya? Nina watoto 10, hata siku moja sijambusu hata mmoja. Sikilizeni jawabu alimwambia. Alimwambia, kama Mungu mwenyewe amekutoa huruma moyoni mwako, nikufanyeje mimi? Ni ususuavu wa moyo. Hii ni rahma. Alipofiwa mtume sallallahu alaihi wasallam na mjukuu wake, machozi yatoka. Masahaba wamuuliza, ya Rasulullah, ni yapi haya tena mtume wa Mungu alia? Akawaambia, ni rahma inayotoka moyoni. Wale wanaohurumia wanadamu duniani ndio wanaohurumiwa na Mungu kesho siku ya Kiyama. Nataka kwa hisani zenu nyote muzichukue rehma hizi na nyingine ambazo sijazieleza. Zipo rehma zake kwa makafiri, maadui zake, rehma zake kwa wanawake, rehma zake kwa kila jamii ya Kiislamu na watu wote kwa ujumla. Kisha mtuangalie na sisi kwenye magurupu yote tunayodai mtume ni wetu, zipo hizi rahma. Ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa na kielelezo chema kwa mtume wenu Muhammad, kwa yoyote anayemtaraji kuonana na Mungu, anayemtaraji Mungu wake na siku ya mwisho, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mwenyezi Mungu atupe na sisi ufahamu, tuweze kumfahamu mtume sallallahu alayhi wasallam na tuweze kumwiga maisha yake yote, na tusimgawe mtume vipande vipande ukamfuata kwenye lile linalotaka shahawa yako, kisha ukatangaza kuwa wewe ndiye wa mtume ni wako. Tuangalieni kote, tuangalieni jinsi mtume alivyoishi na wake zake, ndivyo sisi tunavyoishi na wake zetu. Tumwangalieni mtume jinsi alivyolea watoto wake, ndivyo sisi tunavyolea watoto wetu. Tumwangalieni mtume alivyoamiliana na majirani na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ndivyo sisi tunavyoamiliana na majirani zetu. Hatukai na wafanyikazi majumbani miaka 10 mpaka akaondoka ni kafiri, hata shahada hajapiga miaka 10 hasilimu nyumbani, kwa sababu ya akhlaq zetu mbovu na tabia zetu mbaya tulizo nazo. Hatuwezi kumwathiri yoyote.
Leo hupigwa mifano, mkitaka kuwaona waliochanganyikiwa na kusambaratika, waangalieni Waislamu wasiopendana. Ni mifano hupigiwa leo hii, hata mkikataa ndio aibu tulionao waliotufuata Waislamu. Kama ni kweli tumwangalieni Mtume kwenye yote, tujiulize maswali. Wallahi kuna haja ya sisi kurudi kwa Mola wetu na tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo, kisha tumuige kwenye maisha yetu yote, na hapo utaona mabadiliko. Hata kusilimisha watu hatutahitaji tuwe na maneno mengi, tutawasilimisha watu kwa vitendo vyetu. Na wakumbusha tu, msisahau huu Uislamu mnaouona Sharq Afrika ni ndugu zetu, wazee wetu, babu zetu kuja kutoka Yaman. Hawakuja maduati, walikuja ni wafanyi biashara kwa tabia zao njema, kwa ukweli waliokuwa nao, kwa uaminifu na uadilifu na rahma walizokuwa nazo, waliwafanya nyanya zetu na baba zetu wasilimu, na ndio mpaka leo ukaona watu wote ni Waislamu. Leo kwa ugumu wetu na ususuavu wetu, licha ya wengine ili waje ndani, tunataka kuwatoa na walio ndani pia tuwakufurishe. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla: inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ردنا إلى دينك ردا جميلا، أصلح أحوالنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا وانصر إخواننا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أقم الصلاة.